Uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga nyuma ya kamera hapo anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kwelikweli. Niko hapa na ofisa habari wa klabu ya Azam FC mara baada ya kuondoka na ushindi na pointi zote tatu mbele ya Singida Big Star. Bana, babu zako uko vizuri? Zakaria Sabi.
Ya, niko vizuri, matokeo mazuri, tumecheza mpira mzuri, tumefunga goli zuri, kwa hiyo ni safi kabisa.
Hongera.
Asante sana.
Ubora ulikuwa wapi na dakika 90?
Katika maeneo mengi, kwanza kuwazuia tu ni ubora wa hali ya juu, kwa sababu Singida ni timu nzuri sana, ina wachezaji wazuri, wachezaji wenye uwezo binafsi, wana kocha mzuri, anaweza kuunganisha timu ikawa nzuri. Na hata niseme walioangalia mpira wameenjoy zaidi, wameenjoy sana. Sisi tu ambao tuna timu tunaangalia kwa pressure, lakini walioangalia wakiwa na utulivu mkubwa kuliko sisi ambao tuko na timu watakuwa wameenjoy sana. Goli lilofungwa limetengeneza tofauti. Utaona aina ya quality ya kwenye shoot iliyopigwa ilikuwa ni missile, yani ile kama ni bomu la Putin. Ni bomu la Putin ambalo lilikwenda kuteketeza kabisa Donbas na Donbas yote kuchukuliwa, angalau sasa hivi imekuwa nani. Lakini kimsingi ni kwamba goli la juhudi binafsi limeamua mchezo wa leo.
Kwa muda mrefu sana hatujashuhudia goli la namna ile kwa upande wa klabu ya Azam FC. Naweza kufanisha na goli la mwisho ambalo alilipata Prince Mpumelelo Dube dhidi ya Young Africans. Naweza nikafanisha na goli ambalo amelipata leo. Tuambie, ndani ya kipindi hiki chote ambacho alikosekana magoli ya namna hii, pengine ndio alikuwa anasakwa sana ama imetokea tu Sospeter Bajana amebahatisha?
Kumbe ulikumbuka lile goli lilikuja kuzuia kimbunga Jobo, kwa sababu ile siku kulikuwa na taarifa za kimbunga Jobo kitakuja, lile goli ndio likafanya kimbunga Jobo kisije. Ilipigwa lile likaenda kuchana chana kimbunga chote pa. Lakini kama unakumbuka vizuri ile mechi, Bajana pia alitaka kufunga goli kama hili ikagonga mwamba. Kama hili alipiga shuti kama hilo hilo likaenda ikagonga mwamba likapotea. Bajana amekuwa na tabia hiyo, alishaifunga goli kama hili dhidi ya Singida ile ya zamani. Unajua anaanza komesha Singida. Ile Singida ya zamani alifunga goli kama hilo, na Singida hii mpya akafunga tena, lakini pia alifunga na Kagera Sugar. Amekuwa akifunga funga na tabia hiyo ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba unapokuwa na watu wanaweza kupiga kama vile wanakupa option ya pili. Mnaweza mkatafuta goli kwa kupigana pasi muingia kwenye 18, lakini wakati mwingine inakataa. Kwa hiyo ukipata nafasi kama ile kufunga ni jambo zuri kwetu.
Neno moja kwa mashabiki wa Azam FC mara baada ya mchezo uliopita hawakupata furaha hii ambayo wameipata.
Nadhani wanaelewa kwa nini furaha kupatikana. Timu ilifanya kile ambacho inatakiwa ifanye, lakini kuna mtu alikuwa na nguo katikati, alivaa nguo nyeusi pale katikati alikataa. Kwa hiyo ikawa imepita hivyo. Leo tumeshinda, jambo zuri, nadhani ushindi mzuri, wamefurahia. Lakini tuna mechi ya kimataifa. Tunakwenda kucheza na Al Akhdar kule Libya. Ni mechi ambayo itatutengenezea njia kwenda kwenye hatua makundi, kwa sababu hata wao wana shauku hiyo kuona timu yao ikicheza makundi. Kwa hiyo tunakwenda kujaribu kutupa karata yetu ya kwanza kule na tuwe pamoja. Wale ambao wataweza kuangalia mchezo uangalie kwa furaha, wengine wenye weza kutuombea dua watuombee dua. Najua dua ni kitu ambacho kila mtu anaweza kuomba katika imani yake yote alionayo, anaweza kaomba dua, itatusaidia, hamna dua mbaya. Kwa hiyo itatusaidia hiyo, tuone itakuwaje baada ya mchezo.
Nataka tulishuhudia maneno mengi sana baina yako na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Singida Big Star, Dismas Ten. Leo unamwambia nini mara baada ya kumshinda?
Walinishambulia Dismas Ten, Mwibu Kanu, Hussein Masanza walinishambulia, lakini ninachowaambia kitu kimoja. Wakati tunaongea maneno yale, wakati mimi nimetoa kauli yangu mara ya kwanza ikawashtua huko walikokuwa, walikuwa hata wachezaji wenyewe, maka nilipata taarifa hata wachezaji wenyewe wameshtuka. Unajua wameshtuka sana. Lakini leo baada ya kuja uwanjani watakuwa wameenjoy sana, kwa sababu wamecheza kwenye uwanja mzuri ambao hawajawahi kucheza. Wameenjoy mno. Sasa tunaweza kuambia imagine hapo ni uwanja, tuje mkipanda Iriza, kazi imeisha. Nadhani hapo kazi imeisha kwenye pesa sana.
Ngoja kaingia.
Kazi itakuwa nyepesi sana.
Ngomba huyo wako.
Na anajua kwa nini niko hapa.
Kwa nini?
Zaka anajua kwa nini niko hapa.
Labda ni hivi, nilikwambia hapa Bajana alifunga goli kama hili dhidi ya Kagera Sugar.
Kwa nini Zaka?
Yeye ndio alotangaza. Alikauka sauti siku hiyo. Hapa sijui hebu fanya kama unaongea.
Israel Sospeter!
Sasa wakati ule alikuwa hajakuwa Sospeter. Hebu fanya kama.
Kipindi kile alikuwa Bryson!
Bryson nani?
Raphael. Kipindi hicho alikuwa bado hajakuwa Sospeter Bajana.
Mimi nataka kujua sababu gani za kufanya wewe umefika hapa.
Sababu nilifika hapa kwa sababu nimeona Zaka anahojiwa, na Zaka ni miongoni mwa watu ambao wanatunza sana kumbukumbu. Yaani katika viumbe ambao ni walking encyclopedia ni Zaka za kazi. Yaani maisha yake yote. Ukitaka kujua kitu ambacho kilitokea kipindi fulani ambacho huna uhakika nacho, Muulize Zaka za Kazi. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amemjalia, anatakiwa swala raka mbili kila siku amshukuru Mungu. Umeona?
Nani kanana?
Anatakiwa aswali raka mbili kumshukuru Mungu kwa huo uwezo ambao Mungu amempa. Sasa yeye alinikumbusha kwamba unakumbuka ulishawahi kutangaza goli kama hili la Sospeter Bajana? Nikakumbuka, nikamwambia nakumbuka nimeshatangaza goli kama hili, akaniambia ulishatangaza goli kama hili, akaniambia dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo nikakumbuka, nikasema ni kweli nilitangaza goli kama hili, tena alifunga huyu huyu Israel Sospeter kwa staili ile ile ya shuti la mbali. Na leo limenikuta tena. Kwa hiyo ni scenario ambayo ilikuja ikajirudia, na nilipomuona hapa nikakumbuka, nikasema ngoja nije niwakumbushe watu kwamba nilishafanya kitu kama hiki kwa Sospeter Bajana aliyefunga goli leo, alishafanya kitu kama hiki. Unajua katika maisha yako ya kawaida kuna kipindi huwa kinatokea tu unaona kuna siku imejirudia nzima nzima, yani kama ilivyo kuanzia ulivyoamka mpaka unavyolala inajirudia kama ilivyo. Kwa hata siku ya leo kama vile imejirudia fulani hivi. Yani nimeamka asubuhi, nimeenda kwanza ofisini. Unajua ukiwa na mechi ya Chamazi, mimi nakaa Temeke. Kwa hiyo ukiwa mechi ya Chamazi kutoka Temeke uende Tabata afu uje Chamazi ni kitu kigumu. Lakini leo nimeenda ofisini, nimetoka ofisini, nimekuja nyumbani, nimetoka nyumbani, nimekuja Chamazi. Ilikuwa kama hivi hivi yani. Nikatangaza goli tena la Sospeter Bajana, ni kitu ambacho kimejirudia. Mtangazaji wa mpira siku zote ukikutana na matukio mazuri kwako ni kitu ambacho ni remarkable, huwa hakifutiki haraka. Kwa hiyo akifunga magoli mazuri kama haya, haijalishi uko kwenye mood gani, lazima unakuwa unahamasika.
Leo sasa nataka nimuulize Zaka, vitu gani unatumia vinavyofanya kumbukumbu yako inakuwa inatunzika sana?
Nakula sana samaki. Mimi nakula sana samaki. Yaani nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuwa kwenye mazingira ya kula samaki tangu mdogo. Kula samaki mimi. Nilikaa sana Tabora nyumbani kabisa. Ya bwawa moja kubwa sana, bwawa la Kazima linaitwa. Tabora. Bwawa la Kazima. Pale mnavua samaki kuanzia asubuhi mpaka jioni, pale samaki tu. Nimetoka Tabora nikahamia Ifakara. Ifakara samaki ndo nyumbani kwao, yani samaki wamezaa, unapishana nao barabarani. Kwa hiyo nimekula sana samaki.
Mbona wewe hutumiagi samaki ndio maana hukumbukagi vitu.
Mimi nakula samaki, lakini kuna uwezekano sili kama anavyokula yeye. Samaki wanaulaji wake. Sasa kuna uwezekano ikawa sili kama huyu, kuna uwezekano akawa anakula samaki, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao ni wavuaji wazuri wa
Tuambie.
Yes.
samaki. Kwa hiyo kuna tofauti lazima uonekane.
Nikwambie kule kuna mbu wengi mpaka serikali ilikuwa inagawa mbu inagawa nani neti kwa watu kwa ajili ya kujikinga na mbu. Basi ukipewa zile neti unachukua wewe unakwenda kuvulia samaki. Yaani wewe unaacha kule unakwenda kuvulia samaki.
Bora, yani bora uliwe lakini ukavue samaki.
Unaelewa bwana? Bora uliwe na yani wewe bora uliwe na mbu lakini ukale samaki. Unaona mambo alivyo. Kwa kule samaki kuna aina ya samaki, kuna njuju. Unajua njuju?
Yaani kwa siku kipimo cha kula samaki ni wangapi?
Sasa inategemea na samaki gani. Kuna samaki wanaitwa mlam kaliandili. Unajua maana mlam kaliandili? Shemeji hali. Yaani wale samaki wale shemeji hali. Unakula wewe tu. Wanakuwa wadogo wadogo hivyo. Wale ukichukua tonge moja kama yani kama wale kama na wale ukichukua chengi moja pap na wale kama 30 hivi 40 pamoja na unawachota.
Zaka bana.
Kuna inaitwa njege. Yani hao samaki wanapatikana huko tu, njege, ndipi. Pelege najua mnajua wote, pelege kila mtu anajua, kila watu wanajua. Basi kuna aina ya samaki, kila aina ya samaki wako kule. Yaani ni raha, unakula samaki unajiachia. Kwa hiyo wakati mwingine Mwenyezi Mungu atia heri kwenye hilo. Basi samaki mimi nimekuwa nakula kila siku na nawavua.
Sawa, mimi nikushukuru sana Zaka. Hongera kwa.
Asante sana sana.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
You are trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.